Wewe roho ya bubu, pepo bubu, pepo kiziwi, toka nje haraka. Moja, pili. Njoo dada, dada yake njoo. Anaitwa nani? Eh?
Rehema.
Aya. Pepo kiziwi, pepo bubu, toka nje haraka. Kwa jina la Yesu. Amen. Simamishe. Niangalie. Rehema.
Abe.
Rehema.
Abe.
Njoo. Hey! Hey! Njoo. Ngoja. Unasema
Alikuwa hasikii kwanza, mwanzo alishindwa kutembea, yani anaingizwa wa kutolewa, yani alikuwa kilema. Alivyotoka pale miguu ikapata nafuu, ikahamia kwenye chembe ya moyo, kitu inatoka chembe ya moyo mpaka kwenye koo inamkaba.
Alikuwa hawezi kufanyaje?
Yani mwanzo alikuwa anaumwa, akapelekwa hospitali, ugonjwa haujulikani, hana ugonjwa. Akaletwa nyumbani akiwa kilema, hatembei, yani
Akangoja hii habari ya kusikia, akawa hasikii.
Alianza kwanza kuwa kilema.
Okay, sasa hivi hapa umemleta
Sasa hivi hasikii wala haongei, kwa hiyo tunaongea kwa vitendo au naandika message kwenye simu namuonyesha, alafu ndo anijibu.
Rehema.
Abe.
Ushangai?
Nashangaa.
Eh?
Nashangaa.
Eh?
Nashangaa.
Eh? Hadi analia. Hey. Mwandishi endelea nao hapo.
Mtumishi wa Mungu, special prophet.
Ndio.
Kuna muujiza wa papo kwa hapo umetokea.
Ndio.
Dada huyu anasema alikuwa hasikii wala kuongea ndani ya wiki 3. Anasema wakitaka kuongea waandike message au waongee kwa vitendo. Lakini baada ya sekunde chache anaweza kuongea na ameweza kusikia baada tu ya kumwombea.
Hebu ongee. Unaitwa nani?
Rehema.
Eh?
Rehema.
Unasikia?
Ndio.
Unasikia vizuri?
Ndio.
Rehema.
Abe. Abe. Abe.
Rehema.
Abe.
Dada, nini kimetokea? Unalia?
Nasikia maumivu makali sana.
Kwa nini?
Kwa sababu nilipigiwa simu nikiwa hospitali nimelazwa, nimefanyiwa operation kwenye koo. Nikaambiwa mdogo wako ana hali mbaya, nikiwa nimelala hospitali. Nikatoka pale nikarudi nyumbani Magugu. Bado nikaambiwa mdogo wako amekuwa kilema, anatolewa anarudishwa ndani. Sijakaa sawa, ile hali ya miguu ikawa imetulia, ikahamia kwenye chembe ya moyo, kitu kinavuta mpaka kwenye koo, kinataka kutoka hakitoki. Baada ya hapo akawa hasikii wala haongei. Tukitaka kuelewana uandike message kwenye simu umuonyeshe, ndipo ajibu na yeye hivyo.
Kwa hiyo umeshangaa kilichotokea?
Nimeumia sana changamoto aliyoipitia.
Wewe nani, wewe ni wangapi kwake?
Mimi ni wa tatu yeye ni wa mwisho, yani kwetu tuko 10 watoto, isipokuwa yeye ni wa pili kutoka mwisho.
Pe Yesu makofi. Weka mkono hapa kwenye tumbo.